Asante, tupigie Yesu makofi kwa kazi hiyo. Wale ambao hamukuweza kuja, najua ya kwamba utashiriki baraka siku ya leo. Tutafanya ibada ya kuruhusu Roho Mtakatifu aweze kutubatiza. Kufanya nini? Kuna tofauti ya kujazwa na kufanya nini? Na kubatizwa. Na siku ya leo Roho Mtakatifu angetaka kutubatiza, maana kujaza ni tofauti na kubatiza. Kwa sababu jina baptism na Kigiriki inamaanisha baptizo, na Kiingereza ukitafsiri jina baptizo inamaanisha to immerse, yaani kufunika mtu na maji kabisa kutoka kichwa hadi kwa miguu. Kwa hivyo leo Roho Mtakatifu hangetaka tu usikie uko na nguvu amekujaza nazo, angetaka kukubatiza. Naona bado hamujashika. Unajua ukijazwa unaweza sikia uko na nguvu kiasi, lakini sasa anataka akufunike kabisa. Kwa hivyo mtu akienda kupelekwa kwa maji na abatiswe, si huwa anafunikwa kabisa? Sasa usiku ya leo nataka ujitayarishe kubatizwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu ameniambia sitaki kujaza hawa watu, nataka kuwabatiza. Kwa hivyo kubatiza ni tofauti na kujazwa. Unaweza kujazwa kwa kiwango fulani, lakini kubatizwa ni unapewa roho ambaye haina mipaka. Unaweza kupita vizuizi zote. Na kanisa la Eldoret kuna kazi kubwa sana Mungu amewawekea mbele zenu. Kwa hivyo ibada ya leo ni muhimu sana katika kila maisha ya mtu na hata mimi kwangu, maana ukiona Roho Mtakatifu anataka kubatiza watu, na kuna kazi kubwa sana ambayo iko mbele yenu ambaye anataka muifanye. Na kwa sababu hamutaifanya na nguvu za mwili, mutaifanya na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio siku ya leo aliniambia nikiomba ya kwamba nikuje niongee kuhusu kubatiza watu na Roho Mtakatifu, na ningetaka tuangalie neno la Mungu, tuone vile Biblia inasema. Ningetaka tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38. Nafikiria tutapewa pale kwa screen. Chapter 2 verse 38. Ninashukuru sana kwa sababu ya yule ambaye ametuongoza main service. Pia nashukuru kwa sababu nilikuwa nimeongoza watu kutubu, na kulingana na andiko hili inaonyesha kwamba kabla Roho Mtakatifu hajakuja lazima watu watubu makosa yao. Sasa Biblia inasema Petro akawaambia tubuni, alafu mkishatubu mkabatiswe. Hakusema mtajaswa, alisema mtabatiswa. Kwa hivyo Eldoret, kwa sababu tumetubu, tuko na haki zote za kubatizwa na Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo siku ya leo Roho Mtakatifu baada ya toba kuna kitu Mungu atafanya. Nilisikiza sana prophecy yenye ilitoka na ningetaka twende, maana ilikuwa sehemu moja ya scripture ambaye Bwana alikuwa amenipatia katika Joeli 2. Biblia inasema siku za mwisho si kujaza atajaza kanisa na Roho Mtakatifu, ni kumwaga atamwaga Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kuna tofauti ya kujazwa na nguvu kiasi na kuna tofauti ya kumwagiwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ibada hii Mungu anataka kumwaga Roho wake Mtakatifu juu ya kila mmoja. Ni ombi langu ya kwamba mtakubali kumpokea, kwa sababu Roho Mtakatifu ako tayari na angetaka aweze kupokelewa ili kila mmoja aweze kupokea sehemu yake. Joel chapter 2 Nataka tusome from verse 28. Joel chapter 2. Yoeli 2. Hata itakuwa baada ya hayo, wacha turudi verse 25. Maana hiyo ndio ilikuwa prophecy. Na niliwaambia ya kwamba kuna nguvu katika prophecy. Hallelujah. Amen. Nanyi mtajua ya kwamba mimi ni Bwana, mimi ni kati ya Israeli na kuwa mimi ni Bwana. Umeruka. Siku bado nimemaliza. Ama ndio hiyo. Nami nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige. Kama ulisikiza prophecy ilikuwa inasema kuna vitu Mungu atarudisha. Kazi hii inawezekana tu wakati watu wamebatizwa na Roho Mtakatifu, ndio vitu vingine vitarudishwa kwa maisha yetu. Alafu Biblia inasema ya kwamba na nzige na parare na madumadu na tunutu na jeshi langu kubwa nililotuma katikati yenu. Endelea. Nanyi mtakula chakula tele. Kuna watu wataingia katika wingi wa baraka. Nasema kuna watu wataingia katika wingi wa baraka. Kuna maeneo utaingia mipaka yako itapanuka. Unajua ni vizuri kuamini neno la Mungu. Utakula chakula tele, sema amen. Utashiba katika jina la Yesu. Na wewe utalihimidi jina la Bwana we Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatahayarika kamwe. Kuna watu siku leo Bwana atakuondolea aibu. Endelea verse 27. Hata itakuwa baada ya hayo, ati baada ya hayo, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wangu wa kiume na wa kike watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Baada ya ibada hii kuna maunabii itatokea, kuna ndoto zitaotwa, kuna watu wataona maono. Hata tukiwa hapa tu kwa hii kanisa, wakati nguvu za Mungu zitashuka, kuna watu wataanza kuonyeshwa vitu ambazo si za kawaida, kwa sababu Mungu ako tayari kuachilia maono, ako tayari kufanya watu waote ndoto, na si za ugali, ni za ukweli. Na pia watatabiri unabii wa ukweli. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo dhuhuri ya leo huenda sitakuwa na mambo mengi ya kukuambia, lakini ninataka ujiandae kubatizwa na Roho Mtakatifu. Luka 4 mstari wa kwanza. Luka 4 mstari wa kwanza. Tunangoja. Biblia inasema Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yorodani akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 nyikani. Biblia nataka ushike pale ya kwamba Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu angetamani ajaze kila mmoja wetu na nguvu zake ili tuwe na uwezo wa kufanya makusudi ya Mungu. Kuna mambo ambayo unaweza kujaribu kuyafanya kwa nguvu zako. Nilikuwa nimesema asubuhi ya kwamba kitabu cha 1 Samuel, I think chapter 2 verse 9 inasema ya kwamba with man strength no man shall prevail. Sijui kama umeshawahi jua ya kwamba mambo yale unaweza kuyafanya kwa wepesi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, katika nguvu za mwanadamu mambo hayo yanakaa kama mlima katika maisha yako. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja anaondoa kila mlima unaondoka mbele yako. Anaondoa kila bonde, anatengeneza njia inakuwa straight. Kwa hivyo kuna watu siku ya leo mambo yale yalikuwa yanakaa magumu kwa maisha yako, baada ya kubatizwa na Roho Mtakatifu utaona mlima ukiondoka mbele zako, utaona mabonde yakijazwa, Utaona shida ambazo umekaa nazo siku nyingi. Mimi kuna wakati huwa ninaombea jambo fulani, unaliombea, lakini baadaye vile ninazidi kubatizwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ninakuta hata sielewi ile shida iliondoka wakati gani. Kuna mambo hata hautaelewa vile iliondoka katika maisha yako. Kuna mambo hautaelewa vile iliondoka katika biashara yako. Kuna mambo hautaelewa vile itaondoka kwa watoto wako. Kuna mambo ambayo umemulilia Mungu, umemwambia Bwana niondolee hii kizuizi. Kuna vizuizi leo zitaondoka kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia inasema Yesu akarudi akiwa amejawa Roho Mtakatifu. Kuna mtu atarudi nyumbani akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, na kuna mambo itamuondokea kwenye njia yake. Wale ambao wanapigana na maisha yako leo utawashinda. Ninasema maadui zako leo utawashinda. Hawawezi kushinda nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu siku ya leo kuna mtu atabatizwa. Na mimi nina imani kuna mtu ako tayari. Mimi niko tayari kubatizwa kwa sababu kuna mambo ninataka iniondokee. Kuna maisha ninataka ibadilike kwa maisha yangu. Nimeng'eng'ana miaka nyingi, lakini wakati umefika Mungu ajaze watu na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nikirudi kwa uinjilisti usijali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio ulisema kutakuwa moto Sunday, ulitabiri. Na mimi ninasikia kuna moto. Nasema nasikia kuna moto. Wangapi wanasikia kuna moto wa Roho Mtakatifu? Situbatizwe leo. Nasema situbatizwe leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni makosa makubwa sana kukaa umekauka siku nyingi na maji iko hapa. Leo ukunywe maji ili ndani ya tumbo yako kutoke chemichemi ya uzima. Praise the name of the Lord. Na wale ambao hamuongei na lugha mpya, leo ujazwe na mpya. Wale ambao umejazwa na nyingi, leo uongezwe zingine. Na zitashuka hapa. Wale mko nazo mutasikia kuna ingine nimeanza kuongea nayo. Hii sijawahi sikia. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu na huku mbele kuna kitu shetani ametengeneza ambaye kanisa hili anataka mukifika hapo mutapita kwa haraka na kwa wepesi na hamutazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu alibatizwa na Roho Mtakatifu kabla hajafanya kazi? Maana Mungu alijua mbele yake kuna mambo mengi na mateso ambaye atakayepitia, na ili aweze kustahimili, ili aweze kusimama, ili aweze kushinda, lazima angejazwa. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa ya kwamba Mungu huwa hafanyi kazi tu kufanya. Hakuniambia tu nikuje niwaambie ya kwamba atatubatiza na Roho Mtakatifu tu. Alisema hivyo kwa sababu anajua what is ahead of you. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu anatutayarisha, na kwa sababu ni Mungu wa leo na Mungu wa kesho. Kwa hivyo Mungu anajua ni nini iko kesho, na anajua ni nini ambayo inaweza kukushinda, anajua ni nini inaweza kusimama mbele yako. Kwa hivyo siku ya leo ameiandaa ili siku zinazokuja hautashindwa, kwa sababu alikujaza na kile ambacho ulihitaji katika maisha yako. Kwa hivyo siku ya leo kunywa ile inastahili kutosha wewe kwa sababu ya safari iliyo mbele yako. Ili ukisimama mbele ya milango iliyofungwa, ukiambia mlango funguka, unasikia na unafunguka. Ukiambia shida hii ondoka, shida hiyo itaondoka. Ukianza kufanya kazi ya Mungu, maana kuna kazi ninasikia Mungu anataka mufanye, na mimi ninasikia kanisa hili, Reverend, kuna revival itashipuka. Nimesikia hiyo kitu wakati tulikuwa tunaomba hapa. Bwana akaniambia ya kwamba there will be a revival in this church of Eldoret. Na kazi hiyo ikichipuka inahitaji watu walio na nguvu za Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. So ningetaka tuendelee na neno la Bwana na Mungu atatubariki. Wacha tusome katika Matendo ya Mitume 19 verse 2.
Matendo ya Mitume 19 verse 2. Tunaposoma hii neno, nasikia ndani yangu kuna watu kazi yako ilisimama na haujui ni nini iliendelea. Ninatangaza ya kwamba kila roho iliyokausha kazi yako leo iondoke. Nasema hiyo biashara ianze kuinuka tena. Wacha kuwe na uhai wa Roho Mtakatifu. In Jesus name. Sasa wacha tusome. Biblia inasema ya kwamba akawauliza, na mimi nawauliza, mulipokea Roho Mtakatifu? Je, kama kuna mtu hapa ameamini na haujawahi jazwa na Roho, siku hii ni yako. Wakamjibu, la hasha, hata kusikia ya kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Endelea. Akawauliza, basi mlibatizwa? Neno langu leo ni kubatizwa na Roho Mtakatifu. Au ubatizo gani? Sorry. Kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Hiyo verse nyingine. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa maji ya toba, kwa toba, akawaambia watu waamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. Verse hiyo nyingine. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Naomba mbatizwe siku ya leo kwa jina la Yesu. Na kwa sababu mumesikia neno la Mungu, mtabatizwa. Kusudi la Mungu ni kutubatiza ili tuingie kiwango ambacho tunaweza kuoperate katika rohoni bila kung'ang'ana wala kuzuiliwa, kwa sababu Mungu hazuiliwi. Na Biblia inasema ya kwamba sisi ni miungu. Ninatangaza miungu haitazuiliwa. Nasema miungu haitazuiliwa. Kama Mungu hazuiliwi, basi ni kusema ya kwamba na sisi hatufai kuzuiliwa na chochote katika ulimwengu wa roho. Na jambo hilo linaweza tu kutendeka wakati sisi tumejazwa na Roho Mtakatifu ama tumebatizwa kiwango ya kwamba unaweza kupita mipaka ya family, unaweza kupita mipaka ya zile ngome ambazo zinasimama mbele zako, kwa sababu Mungu kama vile hazuiliwi na sisi hatufai kuzuiliwa. Yesu alisema ya kwamba kile ambacho alifanya na wewe unaweza kufanya. Kwa hivyo kama Mungu hazuiliwi, na wewe hautazuiliwa. Hautazuiliwa kwa biashara, hautazuiliwa kwa huduma, hautazuiliwa kwa ndoa yako, watoto wako hawatazuiliwa. Ninatangaza wale wote wanaopanga kinyume na maisha yako, kama vile Yesu hakuzuiliwa, na wewe usizuiliwe, kwa sababu hule Roho alimbatiza Yesu, siku ya leo atakubatiza katika jina la Bwana Yesu. Na kuna watu mutainuka kwenye kiwango kingine, kuna watu mutapita mipaka iliyowekwa kinyume na maisha yenu, na mtamuona mkono wa Bwana. Praise the name of the Lord. Ninakumbuka nilipoenda Busia, nilikuwa nimemaliza siku chache. Nafikiria ni mkuu wa anga wa kule alinitokea usiku, akaniambia umekuja eh. Akaniambia utaniona. Nikajua sasa nitaonwa kando. Lakini namshukuru Roho wa Bwana, maana hata kama kumekuwa na vita nyingi, Roho Mtakatifu amekuwa akituinua kiwango. Akuinue siku ya leo kiwango. Hata kama wanasema utaona, hautaona. Utaona mkono wa Bwana, utaona neema ya Mungu. Kuna wengine mtatenda miujiza, kuna wengine mtaenda ng'ambo, kuna mipaka itafunguliwa. Ulienda embassy wakakwambia hautaingia, ninasema hiyo mipaka inaondolewa siku ya leo, kwa sababu utabatizwa na Roho na moto. Praise the name of the Lord. Ephesians chapter 5 verse 18. Biblia inasemaje? Ephesians chapter 5 verse 18. Waefeso 5.
Mstari wake ni wa 18. Biblia inasema ya kwamba msilewe kwa mvinyo. Ambia jirani yako usilewe na mvinyo, ambamo mna ufisadi, bali mujazwe na Roho Mtakatifu. Hiyo andiko inataka kuonyesha ya kwamba ilipeana mfano na mlevi. Walevi wakikunywa walewe, wasa wale ambao hawajakunywa. Unajua ukitaka kujua ya kwamba mtu ni mlevi, ukiingia mahali wanakunywa, uende mahali wanapiga kelele nyingi, usiende mahali wamenyamaza. Bwana asifiwe. Hao wanapiga kelele wakiinua mikono, hao wamekunywa. Na mtu akiwa amelewa kabisa, hata kama sijawahi kunywa nikalewa vizuri, lakini hata ukimtukana hasikiangi, hata ukimkwasa hawezi kusikia, kwa sababu amelewa, amekunywa. Anaweza kuiba kondoo hata kama hana. Yaani mlevi akikunywa anatokaga level ya chini, anaanza kuona mambo makubwa, anaanza kuongea juu ya magari na hana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pombe inainua mtu kiwango, inampeleka kiwango kingine, anakuwa si yeye, anaanza kuongea mtu tofauti. Mtu ambaye mumeachana naye dakika 5, baadaye unashindwa na huyu mtu mbona anaongea kama si yule tulikuwa naye. Baada ya dakika chache ambazo zinakuja, ambia jirani yako hautanijua, maana nitakunywa. Ambia jirani yako nitakunywa kutoka mbinguni na nitalewa. Na ndio tujue kabisa kama mtakuwa mumekunywa. Kama hakuna kelele itatoka hapa, basi hamujakunywa kitu. Lakini ukisikia kuna watu wameanza kupiga duru hapa, mmenye mjue walevi wameanza kulewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Wakristo ambaye wanataka kushinda katika maisha, kushinda majaribu, lazima ukubali utoke kiwango cha kupokea nguvu kidogo, ukubali kuingia kiwango cha kulewa na nguvu za Roho Mtakatifu. Maana ukilewa, hata mtu akikutukana unamwambia Mungu akubariki. Maana wewe ni mlevi, hausikii uchungu katika moyo wako. Kwa nini unakwaswa kwaswa? Kwa sababu umekunywa kidogo. Ninaomba leo Mungu akusaidie ukunywe zaidi. Ukunywe mpaka ulewe. Uleweshwe na Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kusudi la Bwana ni leo afungue ile divai yake kali na tutaikunywa. Fungua moyo wako. Kwa sababu nilisema ya kwamba nilipokuwa najaribu kumaliza, kuanza mkutano, nilisema Roho Mtakatifu anakaa kama hii mto iko hapa chini. Akianza kutembea katika mioyo ya watu, huwa anaangalia kama kuna kizuizi umeweka katika moyo wako. Akikuta kuna mawe ya shuki, mawe ya kutosamehe, mawe ya kupigana na watu wengine, mawe ya kukosa kupenda watu, anakuondokea. Inaomba moyo wako uwe tayari kupokea na kukunywa kutoka kwa Mungu. Sema amen. Ningetaka niongee mambo machache ambaye mtu akibatizwa na Roho Mtakatifu yatafanyika katika maisha yako. Tito 3. Tito 3. Tito 3 tupatie. Titus chapter 3 verse 5. Kitu cha kwanza, Roho Mtakatifu akikubatiza kitaingia ndani yako. Kiingereza kinasema to regenerate, lakini wacha tusome Kiswahili. Si kwa sababu ya matendo ya haki yaliyotendwa nasi, basi kwa rehema yake na kwa kuoshwa Na kuzaliwa mara ya pili na kufanywa upya. Hiyo jina kufanywa upya na Kiingereza inasema to be regenerated. Regenerated ni kufanywa upya katika moyo wako. Wakati tulikuwa tunaomba, nimesikia kuna watu mmepigana vita nyingi sana za kiroho mpaka roho yako imechoka. Leo Roho Mtakatifu akikubatiza utatokea mtu mpya. Nasema mtu mpya. He will renew your strength. Wale mlikuwa mnasikia kama mtashindwa, utasema hapana, safari hii lazima nitaendelea. Wale ulikuwa umefika mwisho, utasema ya kwamba ninasikia Mungu amenitia nguvu, amenifanya upya katika moyo wangu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapobatiza watu, huu kitu kimoja huwa anakifanya ni kurenew our strength kwa sababu ya safari ambayo tunaenda, maana bado hatujafika, safari ni ndefu. Kwa hivyo Mungu angetaka kutufanya upya ili uimbaji wetu, ili uombezi wetu, ili kazi tunazozifanya kwa sababu ya Mungu tuwe na upya wa maisha. May the Spirit of God refresh you in the name of Jesus. I declare refreshment over your spirit in Jesus' name. Si Mungu afanye mawazo yako iwe mpya. Wale mko na mastress, si Mungu akuondolee mastress. Si Mungu akuondolee kusumbuka sumbuka. Mungu akupatie utulivu na amani kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukifungua moyo wako leo, Roho Mtakatifu atafanya mambo mapya. Na kuna mambo mapya yatazaliwa na muondoko mpya katika nyumba hii. Kuna neema ya maombi mpya itazaliwa. Kuna kiwango kipya utaingia. Kuna neema mpya utapokea. Kuna baraka mpya utapokea. Kuna milango mipya utapokea. Unajua, unafikiria mimi ninasema, mimi nasema kile kinakuja. Kwa hivyo kama ni mlango, ingilia hiyo. May a new door open before you in Jesus' name. Natangaza mwezi wa Disemba milango mipya ifunguliwe. Ninatangaza Mungu akuinue kiwango kifedha Disemba. Ninatangaza ya kwamba uinuliwe katika huduma katika jina la Yesu. May you be a new man in the name of Jesus by the Spirit of God. Praise the name of the Lord. Jambo lingine ambayo Roho Mtakatifu anafanya akishuka juu ya maisha yetu, anatupiga muhuri. Kwa hivyo kama hujajazwa na Roho Mtakatifu, amini siku ya leo ya kwamba ni siku ya kupigwa muhuri. Waefeso 1 mstari wa 13. Waefeso 1 mstari wa 13. Alafu kisha utatayarisha Revelation chapter 9 verse 4. Biblia inasema, nanyi pia kwa huyo mumekwisha kusikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye, naye kutiwa muhuri na yule Roho wa ahadi. So kuokoka ni vizuri, wewe ni wa Yesu, lakini kama hauongei, hujajazwa, hujabatizwa na Roho Mtakatifu, ni vizuri utamani siku ya leo kuondoka katika level tu ya kuokoka, uingie katika level ya kubatizwa, ili Roho Mtakatifu akupige muhuri katika maisha yako ya kwamba wewe ni wa Mungu. Kwa hivyo usitoseke na kukaa katika nyumba ya Mungu na haujapigwa muhuri na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anatamani kupiga muhuri kila mmoja wetu, kwa sababu hakukuokoa akiwa na nia mbili, alikuokoa akiwa na kusudi. Wakati mimi nilipokuwa naombewa Roho Mtakatifu, nilipookoka nilikaa kidogo, karibu mwaka na kitu, tulikuwa tunaombewa sijaswi. Lakini nilikuja kugundua ya kwamba watu wengi hukosa kujazwa Roho Mtakatifu kwa sababu jambo la kwanza, kukosa imani. Kuna vile unaamini ya kwamba Roho Mtakatifu anakuja kwa maisha yako. Jambo la pili, ndio watu wengine huwa mnaota usiku, unaona unaongea na tongues, ukiamuka asubuhi hakuna.
Mungu anataka kukuonyesha katika ulimwengu wa roho unaweza kujazwa. Na ninaomba wewe ni material ya kujazwa. Nasema wewe ni material ya kujazwa. Unajua mtu akikaa sana bila kujazwa na Roho Mtakatifu, mara nyingine huwa anaingia katika mwili anaanza kuangalia na ni aina gani Mungu huwa anajaza. Hata mimi nilikuwa nimefika hapo. Wakati tulipoenda kuombewa, yule mhubiri alikuwa na imani kubwa sana. Nilipofika pale mbele, aliniambia sianze kuongea na lugha mpya, nikashindwa zitatoka wapi. Nikamwangalia, lakini nikafunga macho. Na nikitoka pale nilikuwa ninaamini kwa kiti. Hata kama aliniambia hivyo sikujua anaongea faith, sababu nilikuwa mchanga kiroho. Nilikuwa nimeambia shetani nikitoka kwa kiti, nikitoka pale kwa madhabahu nitakuwa nawaka moto namna hii. Na ni kweli, baada ya kufunga macho hivi, nilisikia nguvu ya Mungu imekuja kwa tumbo yangu na nikajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo vile nilikuwa nimeamini ikatendeka. Ninaomba kuwe na mtu atakuwa na imani na atajazwa Roho Mtakatifu. Na niseme hivi, katikati ya huduma yangu mara nyingi mimi wakati Mungu ananiambia niongee juu ya Roho Mtakatifu, nimeona hata watu wamekaa muda mrefu sana wakijazwa na Roho, kwa sababu anakuaga amepanga vile atajaza watu. Ninataka niinue imani yako, utajazwa leo. Na wale mumejazwa, utazidi kubatizwa. Na wale mtajazwa leo, utoke hapa, utoke kiwango cha kujazwa, ubatizwe kabisa. Kutoka kichwa hadi miguu, ujae Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni muhuri. Biblia inasemaje katika Revelation chapter 9 verse 4? Revelation chapter 9 verse 4. Wakaambiwa usiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala miti wowote, ila wale wasio na muhuri. Kwa hivyo ni hatari kubwa sana kukosa kujazwa na Roho Mtakatifu. Muhuri wa Mungu katika kipaji vya uso zao, nyuso zao. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye huwa anaweka muhuri kwenye nyuso zetu ya kwamba sisi ni wa Mungu. Hata yule hajaokoka, kwanza tutaombea wale hawajaokoka kwanza watubu. Si tuliona neno la Mungu linasema tutubu kwanza, alafu kisha tujazwe. Sasa kwa sababu ninataka tuwe na wakati mzuri na ninafaa nimalize saa 7 na hatujui vile kutaenda, kwa sababu mimi ninaona kuna watu wanataka kukunywa hapa walewe na mimi ni mmoja. Bwana asifiwe. Hata mimi nahitaji kulewa leo. Ningetaka kwanza niite altar call ya salvation. Inua mkono kama ungetaka kuokoka leo. Usiogope mtu. Nataka kuangalia vizuri. Hata hapa hakuna. Inua mkono kama hujaokoka na ungetaka kuokoka. Ni mkono unainua ama ni kufanya hivi? Iko mtu angetaka kupeana maisha yake kwa Yesu? Hakuna. Haya, wangapi mngetaka kubatizwa? Hata kama umebatizwa na Roho Mtakatifu tayari. Amen. Haya, wale wote mnataka kubatizwa, kama unaweza kusimama vile unasikianga kuomba, kama unasikianga ukiketi ndio vizuri, kupiga magoti ndio vizuri, sitakwambia vile utafanya, kusimama ndio vizuri. Uwe comfortable mahali huko. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hatuwezi kujaa hapa zote, ninaamini Roho Mtakatifu anaweza jaza hata wale wako huko nyuma, kwa sababu yuko kila mahali. Mko tayari? Haya, wale mnaweza kusimama msimame. Wale mnaweza kuketi, kwa wale wanampiga magoti, fungua kinywa chako sasa. Mwambie Roho Mtakatifu ashuke juu ya maisha yako. Na tukimaliza ibada hii, tutafanya ibada ya kuinua dhabihu zetu mbele za Bwana, kwa sababu ya ile kiwango Mungu atakuwa ametupeleka, ili tusipigwe na shetani kwa kanisa hili, na pia tukaweze kuona Mungu vile atafanya. Inua sauti yako mbele za Bwana.
Tumekubaliana ya kwamba tutaomba na Roho Mtakatifu atashuka juu yetu. Wewe ukisikia imeanza kuchacha, usiogope mtu yeyote. Omba. Omba. Watu wengi wengine huwa wanataka kujazwa na Roho, lakini ananyamaza, haombi, na nguvu za Roho Mtakatifu huwa zinakuja kwa tumbo. Ukisikia nguvu za Mungu zimekuja kwa tumbo yako, sasa ameanza process ya kukubatiza. Rima shakatara mazeria makashoko tika sakatalaba reba shakatalaba seria maganda bakori nizia rozia na yakote kalaganda babushinda zila maganda barozi ya mashakarabazaya. Wapendwa, kuna kazi kubwa sana iliyo mbele zetu kanisa hili. Mungu ndiye anajua na ameandaa siku ya leo kuwajaza na kuwabatiza watu na Roho Mtakatifu. Siku ya leo tayari ninasikia nguvu hizo zimeanza kuingia katika nyumba hii. Kama shikaporia makoshi katomanozi malakatoshi kata. Kama umejazwa na Roho, anza kunena na ndimi. Wale hamjajazwa, amini ya kwamba unaweza kujazwa mahali popote ulipo. Mirararabarabara shakatarabaganda baburia masanda riboshikatarabaseria maganda karabaganda rabaseria. Out of their bellies shall flow the rivers of the living water. There is another level. Makaramuzi maganda la mazeria. Kuna kiwango kingine cha kujazwa na Roho na kubatizwa na Roho Mtakatifu. Hey, rabalabara. Hata kama wewe ni mgonjwa, kuna magonjwa yatakauka siku ya leo katika jina la Yesu. Huenda hata hatutakuwekelea mikono, lakini mkono wa Bwana utashuka mahali ulipo, na wewe utaweza kubatizwa na nguvu za Roho Mtakatifu kutoka kwa kichwa hadi kwa miguu. Biblia inasema na tusilewe na pombe, lakini tulewe na nguvu za Roho Mtakatifu. Utakunywa kidogo mpaka lini? Si ukunywe kutoka mbinguni mpaka uleweshwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Rebaka sakatara maganda baburia mashakara maganda la baburia malabaganda raba raba ganda la mazara baganda laba. Roho Mtakatifu hashuki kwa sababu sisi ni watakatifu. Kuna kazi itafanyika katika maisha yetu. He will renew our spirit. Ataondoa kila uchafu katika mioyo yetu. Kuna watu mtatakaswa siku ya leo, alafu baadaye mtabatizwa. Kwa hivyo ile kiwango tuko, Roho Mtakatifu anatengeneza njia katika mioyo ya watu. Mruhusu, mruhusu. Alafu kutoka hapo tutaingia katika kiwango cha kubatizwa, na kila mtu atasikia kabisa sasa wakati wa kubatizwa ndio huu, lakini bado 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 ni wakati wa kujitayarisha. We are preparing ourselves for the baptism of the Holy Ghost in the mighty name of the Lord. Amakoshi katolobo zeria maganda robo korina maganda marabara bara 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 bashara bara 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 baganda karabara bashara bara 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 baganda raba sorobo yatara magando lila e sorobo goria magando robo seria mayantiriandoria. Oh Jehovah.
Anatutayarisha. Eldoret, jitayarisheni. Tayarisha. Kuna level tukiingia hiyo, Roho Mtakatifu ataanza kubatiza watu, hata wale hamujawahi ongea na lugha mpya, mtaanza kuongelea mahali mlipo. Utasikia kuna lugha zingine zimeanza kutoka katika tumbo yako. Makori na mazori ya magando lobo za makasheka telegendele gendele gando malama santa lama hanta baroke randa rode dabore dadoze katoka roge deke korengende kondi lala gendo korina mandode kanda marodi dagonda baroko tekeregendere dagoda dorando borogende gendele tukutakara shanda kilagando robo rogentere hata mandoro gondikaroza bologondiri kate karagandele gendo rogo jendelege randarage teregendo logo shikatolo gondila legenda ndalanziri anteregeria magandi bisorea. Unapomaliza mwaka, he wants you to finish strong in the name of the Lord. Marosia marogo seketeria magando loborere gendele keta randa badadi dara da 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 barada da badara katika takatoka kota kate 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 katota tapate tatotosiata sitate tate totozia rete te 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 patokere se emerezima andia borozi nigindiri anteregeria magandororia leke teregendere tianda hantirireka boronia zikare keteria gandiko shikatonda lebazoro koti ganda labasia. We have come 20 minutes. Oremazeria makoshi kateria. Kuna kazi itafanyika mahali hapa. Usingoje tu kuwekelewa mikono. Amini Roho wa Bwana mahali popote ulipo. He can baptize you in the name of Jesus. Roho wa Bwana ako tayari. Makorina zeria maganda labasia. Na tukifika ile kiwango ambaye ataanza kumwagwa nitakwambia, lakini bado ninasikia Roho wa Bwana anatutayarisha. Somebody pray in the name of Jesus. Rebaganda la bazara baganda la bashila la baza. Bwana ananiambia ameanza kumwaga tayari. Kuna watu wako tayari, wameanza sasa kubatizwa, wameingia kiwango kingine. Ninasikia hewa imebadilika mahali hapa kwa damu ya Yesu. Ninasikia kuna kitu kinaenda kutendeka kuanzia hapa mbele kwenda kule nyuma. Nguvu ya Roho Mtakatifu imeanza sasa kubatiza watu sasa mahali popote ulipo, hapo huko nguvu za Roho Mtakatifu zinashuka hapo katika jina la Yesu Kristo. Anza kupokea nguvu za Roho Mtakatifu kutoka kule nyuma. Pokea ubatizo, pokea ubatizo, pokea ubatizo in the mighty name of the Lord. Mareza magandi barozia magando la bara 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 bara. Ndio inaanza, ndio inaanza, ndio inaanza, ndio inaanza. Mbingu imefunguka, mbingu imefunguliwa. Niinulie hiyo keyboard sauti yake Devi. Oh Jesus, inua kidogo tena. Yes. Kuna watu biashara zenu zimepigwa na nguvu za uchawi. Ninaona Roho wa Bwana akiingia katika hizo biashara, anakausha kila nguvu za uchawi na majini. Ninaona power ya Mungu ikiingia kwenye biashara za watu hapa town katika jina la Yesu. Kuna nguvu zinakauka in the mighty name of the Lord Jesus. Makosi kanolo bogonda baboria masokoteria bayata na maginda makarabagando loboseria bakatala bayanda. Kuna watu mlikuwa mnaona pesa hazipatikani. There are things that ambazo zilikaa kama mlima. Leo neema ya Mungu inashuka kubatiza wewe na moto.